Warumi sura ya 5
Romans chapter 5
mstari wa 17.
verse 17.
It's a common scripture. It's a common. I know the scripture.
Ninaifahamu andiko hili,
But do I live? Do I live? But do I live?
lakini ninaishi.
Do I live?
Ninaishi.
Warumi 5:17 maandiko yanasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala. Mauti ilitawala.
Death reigned.
Sema mauti ilitawala.
Death reigned.
Mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Mauti ilitawala. Maana yake kuna wakati ambao unaposikia maana yake mauti ilitawala, maana yake kama ili, maana yake sasa hivi haitawali.
When you hear the scripture says death reigned, if it did, right now it doesn't.
Ingekuwa sasa hivi inatawala, ungeona mauti inatawala.
If it reigned right now, it means it could say death reigns.
Kwamba kwa sababu ya kosa la mtu mmoja mauti inatawala.
Because of one's mistake, death reigns.
Yaani ingeandikwa hivyo kwamba kwa sababu ya kosa la mtu mmoja mauti inatawala au itaendelea kutawala.
It could be written, or it will keep on reigning.
Lakini maandiko yanasema kwa kosa la mtu mmoja mauti ilitawala. Kwa nini ile neno ili?
Death reigned.
Ni kwa sababu kuna wakati ilishaisha.
Why it?
Utawala wake ulishaisha.
There's a time it came to an end. Its rulership came to an end.
Kuna wakati utawala wake ulifanya nini?
Its rulership came to an end.
Ulikoma. Kwa sasa hivi haupo utawala wake.
Right now,
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana, zaidi sana, zaidi sana wao, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki. My God. Sio tena mauti kutawala, bali wao watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
not again death to reign, but they will reign in life to that one person, Jesus Christ.
Wao watatawala.
Those, they will reign,
Sio tena mauti kutawala. No, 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 no.
not again death to reign.
Wao wata
Them will reign.
Come. No, sitaki kutolea mfano. Kaa, keti. Naomba viti viwili au kimoja tu. Kimoja tu. Huyu mauti.
That is death.
Hello?
Hello?
Huyu ni?
That is death.
Huyu mauti. Sishasema, unajua mimi nakataa mifano, ukiniambia kwa mfano, mimi sipendagi mifano. Kwa maana nitaka niseme eti kwa mfano yani. Kwa Roho Mungu akaniambia, wewe mwenyewe mbona upendi mifano? Kwa bora tutolee mfano kiti, si ndio? Huyu hapa mauti. Kwamba huyu mauti.
Then this is death.
Sasa huyu mauti,
Now this death,
aise, naomba kiti kingine, sitaki kutolea mfano. Naomba kiti kingine. Naomba kiti kingine. Yes. Asante. Sasa naomba mniangalie. Naomba mniangalie. Huyu hapa mauti.
that is death,
Sawa eh? Anatawala.
reigns.
Huyu anatawala.
It reigns.
Huyu anatawaliwa. Wangapi wananielewa? Huyu anayetawala yuko juu. Unajua? Kaka boss, kabebwa na huyu. Huyu mtawaliwa huyu. Mauti ilipokuwa inatawala haikuwa ikitawala wanyama.
It didn't rule animals.
Maandiko yanaposema mauti ilitawala kwa sababu ya kosa la mtu mmoja, kosa la Adam.
When the scripture says death reigned because of one's mistake, the mistake of Adam.
Unajua dhambi, adui mjinga sana.
The enemies, one person in the family can cause damage to so many people, to the family members.
Yaani mtu mmoja kwenye familia anaweza akasababisha maafa kwa watu kibao kwenye familia. Kwa nini? Kwa sababu it's a nature.
Kwa sababu ni asili.
Kupitia Adam watu wote, wanadamu wote
Through Adam, all people, all human beings, They entered into that mistake.
Wakaingia kwenye lile kosa. Sasa mauti ilipokuwa inatawala, haikuwa ikitawala wanyama, haikuwa ikitawala mimea, haikuwa ikitawala mashamba.
When death reigned, it didn't reign animals, it didn't reign plants, it didn't reign the farms, no.
No, no, no. Ilikuwa inatawala creation ya Mungu yote, ikiwa ni pamoja na mwanadamu.
It reigned the creation of God, uumbaji wa Mungu wote, be it human beings.
Ndio maana vitu vyote vinakufa.
That's why all things die.
Majani yenyewe yanakufa,
The plants die,
wanyama wanakufa, wanadamu wanakufa.
animals die, human beings die.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ya utawala wa mauti.
Because of the rulership of death.
Mauti ni mtawala.
Death is the ruler.
Kwa hiyo anaamua, anachagua.
He decides, he chooses.
There is no power to oppose.
Hakuna nguvu ya kukataa au ya kupinga.
Yaani hakuna namna ya kupinga.
There's no any form of opposing because
Kwa nini? Kwa sababu mtawala yeyote ana nguvu.
any ruler has the power.
Mtawala ana nguvu. Huwezi kumpinga mtawala.
A ruler has power. You can't oppose the ruler.
Maandiko yanasema nani aweze kuipinga kauli ya mfalme?
Who can oppose the king's sayings?
Kwa sababu kauli ya mfalme, mfalme ni mtawala.
A king saying he's the ruler.
Sasa mauti ilipokuwa inatawala, hii hapa inawatawala wote walio chini ya dunia, wote pamoja na mwanadamu wote.
When it reigned, it reigned all that were under him, be it human beings.
Ndio maana watu wanakufa, watu wanaumwa, wanadamu wanakufa, wanaumwa, wanadamu wanapatwa na mabaya.
That's why people die, people fall sick. Human beings die, they fall sick
Ni kwa sababu ya dhambi ambayo ilitoa nafasi kwenye mauti.
because of sin which gave part to death.
Lakini ukafika wakati ambapo kupitia mtu mmoja Yesu Kristo akaachilia kipawa cha haki
And then time came when through one person, Jesus Christ, he released the gift of righteousness,
itokanayo na neema,
which is the outcome of grace,
itokanayo na imani.
which is the outcome of faith.
Yesu Kristo alipokuja
When Jesus Christ came,
alisababisha watu kuhesabiwa haki kwa njia ya neema,
he caused people to be counted righteous by the way of grace,
sio kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo.
not to be counted righteous by the way of acts.
Zamani ilikuwa wanahesabiwa haki kwa matendo yao, kwamba matendo yao yanampendeza vipi Mungu.
Before they were counted righteous by their acts. How did their acts please God?
Ndio zile sheria, usiibe, ukiiba hivi, ukiua hivi, ukifanya hivi hivi, ukifanya hivi.
It is the laws. Do not steal if you steal this way, if you kill this way, if you do this way.
Kwa walikuwa wanaishi kwa sababu ya maagizo yaliyo katika sheria
They lived with the instructions from the law,
na wakawa chini ya sheria.
and they were under the law.
Yesu Kristo alipokuja, that plan was difficult plan.
When Jesus Christ came, mpango ule ulikuwa ni mpango mgumu sana.
Ulikuwa mpango mgumu sana,
It was one of the very difficult plans.
na badala ya kuwajenga iliwabomoa zaidi.
Instead of building them, it destroyed them.
Sheria ilipokuja ilisababisha dhambi kuwa zaidi.
When law came, it caused sin to have much power.
Kwa badala ya watu kufanya vizuri wakawa wanafanya vibaya.
Instead of doing good, they did bad.
Then Mungu akaona okay, huu mpango sio mzuri.
And then God says, this is not a good plan.
Let me go with another plan.
Ngoja nije na mpango mwingine.
Then he came with the plan of righteousness by the grace, by faith.
Akaja kwa mpango wa haki, kwa neema, kwa imani.
Kivipi?
How?
Inaanza imani kwa kumwamini yeye ambaye ameleta hivyo vitu.
Faith begins by believing in him who brought these things.
Unapompokea, maanake kumwamini, unapomwamini Yesu Kristo, yeye ndiye ambaye amebeba neema yenye kusababisha haki ya Mungu.
When you receive him, when you believe him, when you believe in Christ Jesus, he's the one who carries the grace which causes righteousness of God.
Kwa kitendo cha kumwamini,
The act of believing in him,
naye anaisababisha neema ije kwako na kupokea haki, haki ya kuwa sawa na Mungu.
he causes the grace to come upon you and receive the righteousness to be equal with God.
Kabla ya hapo, maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Before then, the scripture says, all sinned and they lacked short of the glory of God.
Hauwezi ukawa sawa na Mungu kama umepungukiwa na utukufu.
You can't be equal to God if you lack the short of glory.
Because that's the standard of God. Glory, it is the standard of God.
Utukufu ndio namna ya Mungu.
It is to be in high.
Ni kuwa juu,
Kuwa juu, tofauti na vitu vyote.
apart from other things.
Kwa hiyo after being shortage from the glory of God, kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu Unajua Mungu, kwa nini Adamu alikuwa anaweza kuinteract na Mungu freely?
Baada ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Why Adam was able to interact with God freely?
Adamu alikuwa anazungumza na Mungu bustanini.
Adam spoke with God at the Eden.
Hello, vipi leo? Safi. Umesema umezungumza na simba? Ndio bwana. Nazungumza naye, wameniambia wameenda kuzunguka kidogo, atarudi baadaye. Tembo, yupo hapo. Adamu alikuwa ana interact na Mungu hivyo.
Adam interacted with God that way.
Lakini the moment alipo disobey,
The moment he disobeyed,
alipomuasi Mungu,
when he went against God,
then Mungu anakuja, found him nowhere.
God comes and
Adam, where are you?
hakumkuta, akaanza kuuliza, Adam uko wapi?
Where are you? Hayupo kwenye nafasi.
Uko wapi? He's no longer in his position.
Kwa nini?
Why?
Tayari utukufu haupo tena.
Already the glory was no longer.
Mungu alimpa Adamu utukufu. Adamu alikuwa na utukufu wa Mungu, ndio maana aliweza kuinteract na Mungu.
God gave Adam glory. He had the glory of God. That's why he interacted with God.
Utukufu huo sisi tumerejeshewa kupitia Kristo Yesu.
And you are restored that glory through Christ Jesus.
Haleluya. Anasema utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao.
The glory that you have given me, I've given them.
Maana yake haukuwepo, ndio maana anasema nimewapa wao.
It didn't exist. That's why he says, I've given them.
Why?
Kwa nini?
Because we have come together with God.
Tumekuwa pamoja na Mungu.
Anasema akatupatanisha kwa mwili wake pale msalabani.
He reconciled us with his body on the cross.
Akatuunganisha pamoja na Mungu, akaturejesha kwenye nafasi ambayo Adamu aliipoteza.
He united us together with God. He restored us back to the position where Adam lost.
Oh my God. This is because of grace.
Hii ni kwa sababu ya neema.
We are righteous of God.
Tumekuwa ni wenye haki wa Mungu.
Manake we are able to come to God. Okay, come evangelist. We are able.
Tunaweza, huyu ni Mungu, huyu ni mimi.
This is God. This is me. I'm able to come to God.
Ninaweza kwenda kwa Mungu Baba, Mungu.
Oh Father, oh God. Hello, naeleweka vizuri? Oh God, oh my Father.
Yes.
Na no problem. Hata kama nimefanya kitu gani.
Na hakuna shida. No matter what I've done.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Hello? Hata kama nimefanya, I'm telling you, hata kama nimefanya kosa gani.
No matter what I've done. No matter what mistake I've committed.
Still, if I come, oh Father, my son, how are you?
Bado nikija, Baba, mwanangu, unaendeleaje?
Kwani umefanya hivyo?
Why have you done that?
Still, ukaribu, muunganiko, communication are there.
Bado. The units, mawasiliano yapo.
Hakuna dhambi.
No sin.
Oh, maana wasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu?
What shall separate me from the love of God?
There is nothing. Sio dhambi, sio kosa, sio uovu.
Hakuna. Not sin, not mistake.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kina cover that the righteousness, haki.
Why? Because there's something that covers the righteousness.
Haki ambayo umehesabiwa inakucover wewe. Hakuna kosa, hakuna dhambi ambayo itakufanya Mungu aweke kiambaza kati yake na wewe. No, because of the righteousness.
Kwa sababu ya haki.
Because of the righteousness
Kwa sababu ya haki
which came through grace.
iliyokuja kupitia neema.
What is grace?
Neema ni nini?
It is unmerited favor which we receive.
Ni upendeleo tunaopata pasipo kustahili.
We didn't deserve. We didn't qualify, but it has qualified us.
Hatukustahili. Hatukustahili, lakini imetustahilisha.
Sasa zamani ilikuwa ngumu, you cannot come.
Before, it was hard. Huwezi kwenda kwa Mungu.
Pale Adam alipokosea tu, Mungu alimwambia uko wapi?
When Adam went wrong, where are you?
Because alikuwa yuko mbali, hayupo kwenye nafasi ile.
He was far, not in the position.
Mpaka leo iko hivyo kwa wote wanaozaliwa chini ya Adam.
Until today, statue to those who are born under Adam.
Mpaka leo wanarejeshwa karibu na Mungu kupitia Kristo Yesu baada ya kuzaliwa mara ya pili.
They are restored back to God through Christ Jesus after being born again.
Haleluya.
Amen.
Kuhesabiwa haki ni kuwa sawa na Mungu, kuwa kwenye nafasi ya Mungu, kuwa na uwezo wa kushirikiana na Mungu pasipo kizuizi chochote kile,
To be counted righteous, it is to be equal with God, to be in the position of God, to have the ability to commune with God without any blockage.
ambapo mwanzo haikuwepo kwa sababu ya dhambi.
In the beginning, it wasn't there. Because of sin.
So ndio maana bali wote waliopokea kile kipawa cha haki. Now watch, tulikuwa kwenye habari ya mauti hapa. Kwa sababu ya dhambi sasa
Because of sin,
mauti ilitawala kwa sababu ya kosa la mtu mmoja.
death reigned because of the mistake of one person.
Hawa wakawa wanatawaliwa hao wanadamu, wanyama, mifugo, mimea, miti, every creation.
These were ruled. The human beings, animals, the cattle, the plants, the trees, kila uumbaji.
Lakini Yesu Kristo alipokuja sasa,
But when Jesus Christ came,
alipoileta haki, kuhesabiwa haki kuwa sawa na Mungu kwa njia ya neema ipatikanayo na kwa imani, then mabadiliko yamefanyika.
when he brought to be counted righteous, to be equal with God by the way of grace, through faith, changes became.
Huyu mauti sio mtawala tena.
Death is no longer the ruler.
Huyu hapa ndio mtawala. Haleluya.
This is the ruler.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
See, Warumi 5 Warumi 5:17. Wote tuangalie hapa. Warumi 5:17. Warumi 5:17. 1, 2, 3, soma, soma. Rudia tena.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja
Ikiwa kwa kukosa mtu mmoja ndio mauti ilitawala, kwa sababu sasa hivi haitawali tena.
mauti ilitawala
Endelea.
kwa sababu ya yule mmoja,
Kwa sababu ya yule mmoja ndio zaidi sana.
zaidi sana
Yes.
wao wapokeao wingi wa neema,
Now look, kama mauti kuna namna iliweza kudhihirisha
If death is the way it reveals a certain power.
uwezo fulani, kama hii mauti kuna namna iliweza kudhihirisha nguvu fulani, kama kuna namna iliweza kumanifest uwezo ambao ilikuwa ina manifest nao, kuna watu wamekuja wana manifest zaidi ya vile.
If death is the way it was able to reveal a certain power. If there's a way it was able to manifest the power that it manifested with, there are people who come with more manifestations, far more,
Ayaya, wanasema zaidi sana. Oh, maanake kuliko utawala ule wa mwanzo. Oh my God.
more than the first rulership.
My God. My, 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 my. Ha. Now, here we are talking about death.
Hapa tunazungumzia kifo.
What about sickness?
Vipi kuhusiana na magonjwa?
Oh, what about pain?
Vipi kuhusiana na maumivu?
Yupi mkubwa kati ya mauti na ugonjwa?
Who is great between death and sickness?
Mkubwa ni nani? Mkubwa mauti. Kwa sababu mauti alikuwepo hata kabla ugonjwa haujakuwepo.
Because death existed before even the sickness existed.
Mauti alikuwepo hata kabla maumivu hayajakuwepo.
Death existed before pain existed.
Hawa wote hawa baba yao mauti, wote magonjwa.
All these, their father's death, the sickness.
Ndio maana mauti akionyesha ubabe wake anamsakizia, anatafuta kumsikizia, we malaria mkapo.
That's why when death shows up itself,
Watu wanasema kafa na malaria. Hello. Kwa nini? Kwa sababu it's a giant.
hello,
Mauti ni mkubwa, kifo ni nafasi kubwa kuliko magonjwa, kuliko madhaifu, kuliko maumivu.
death is a great part more than infirmity, more than pain.
The rank of death is above the rank of sickness, disease and infirmity.
Ukubwa wa kifo ni kubwa kuliko ukubwa wa magonjwa, nafasi.
Nafasi, rank, the rank of death.
Nafasi ya mauti ni kubwa kuliko nafasi ya magonjwa na madhaifu.
Ukianza kupanga hapa, panga maumivu, magonjwa, madhaifu, maradhi, yote, hakuna ambaye anazidi kimo nafasi ya kifo.
When you begin to arrange them here, pain, sickness, infirmities, diseases, none is above the rank of death.
Now, I'm not preaching kifo.
Sihubiri kifo,
I'm weakening it. I want you to know the position that you have.
ninakidhoofisha. Nataka mfahamu nafasi ulionayo.
Kwa sababu ikiwa maandiko yanasema zaidi sana, zaidi sana, manake kile ambacho kilikuwa kinafanyika ule utawala wa mauti ni cha mtoto.
The rulership of death, far more those who receive the abundance of grace
Zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki.
and the gift of righteousness.
Kuna namna the authority have been twisted.
There's a way mamlaka imebadilishwa.
It is no longer death who reign.
Si tena mauti yanayetawala,
It is these who have received the abundance of grace.
ni hao waliopokea wingi wa neema.
The authority now belongs not to devil, no, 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 but to the people of God.
Mamlaka sasa si tena ya shetani, hapana, lakini kwa watu wa Mungu.
See, rudia tena, zaidi sana. Warumi 5, Warumi 5, Warumi 5, Warumi 5:17. Rudia hapo tuanze,
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema.
No, tuanzie mwanzo kabisa. Kwa maana, okay, kwa maana,
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja,
Kwa sababu ya yule mmoja, endelea.
zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha
Na kile kipawa wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki.
haki
Huu wingi wa neema na kile kipawa cha haki kitawafanya wao wafanye nini? Endelea, watafanya nini?
watatawala katika uzima.
Oh my God. Watatawala, sio tena mauti.
No longer death,
Ya. Watatawala. Na, come on.
they will reign.
Watatawala katika uzima.
They will reign in life.
Sasa kutawala huku sio kwa nguvu zao, sio kwa sababu ya miili yao, sio kwa sababu ya nafasi zao, sio kwa sababu kwa jinsi walivyo, no.
The rulership is not by your power, not because of their bodies, not because of their positions, not of the way they are.
Watatawala katika uzima kwa yule, maanake it's through, ni kupitia nani?
They will reign in life to that one. Ni kupitia,
Yesu Kristo. Kwa sababu haki na neema vimekuja kupitia Yesu Kristo.
because righteousness and grace came through Jesus Christ.
Maandiko yanasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, sheria, lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Oh my God. Watatawala katika uzima.
They will reign in life.
Okay. Are you a ruler?
Wewe ni mtawala, unatawala wapi?
Do you reign? Where? Where?
Wapi?
Watatawala katika uzima.
They will reign in life.
Manake these people, they shall be masters of life.
Watu hawa watakuwa master maisha.
The power of life shall belong to them.
Nguvu ya maisha itakuwa ya kwao.
They shall be the one to choose, to decide.
Watakuwa ni wao kuchagua. Kuchagua.
Kwa sababu mauti ilikuwa ikiamua inamuondoa yoyote, inaamua kwamba okay, namuondoa huyu, namuondoa huyu, namuondoa huyu, na mpaka leo.
Because death, it decided it took any person. I'll take this one, this one, until today.
Maandiko yanasema hata watu ambao hawakufanya lile kosa lilifanana nao na Adam, lakini still they were dominated.
The scripture says, even people who didn't deserve, who did the mistake which looks alike, lakini bado walitawaliwa.
Leo hii unakuta mtu ambaye Mungu amemuinua, Mungu amempa nafasi, alafu unakuta a lot of people they are benefiting from him or from her.
Today, a person that God has raised, God has given them positions, and watu wengi wanafaidika kutoka kwake.
Alafu huyo huyo adui anamuondoa.
And the same person, the devil takes him away.
Is that God?
Huyo ni Mungu.
Anaamua tu
He decides
mauti huyo.
death.
Lakini sasa sio kwamba ana nguvu, hana nguvu wala hana mamlaka kwa sasa, hana.
It is not that he has power. He has no power and no authority right now.
Wenye mamlaka ni kina nani?
The ones with authority, those are given the gifts of grace.
Waliopewa kipawa cha haki na wingi wa neema ni kina nani? Walio ndani ya Kristo Yesu.
Those who are in Christ Jesus.
Sasa swali la msingi, kama tuna mamlaka zaidi ya mauti, manake mauti akija akwambia nataka nikuondoe, naambia we haunijui au?
The very important question. If we have authority more than death, when death comes, I want to take you away. Don't you know me?
Sijui kama mnanielewa vizuri. Don't you know me?
Haunifahamu.
Okay. Maandiko anasema ukawafanya, okay, fungua Ufunuo. Thank you Jesus. Weka kamba hapo kwanza. Weka hapo kamba. Weka hapo kamba. Oh. Yeah. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. No, sorry, Ufunuo sura ya 5. Thank you. Oh, you are glorious and worthy to be praised. You are the Lamb upon the throne, and to you I lift my voice in praise. You are the Lamb upon the throne. Wow, Jesus. Ufunuo sura ya 5
Revelations chapter 5, verse 8.
mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Are you there? Are you there?
Yes, prophet of God.
Warumi 5:8, 1 2 3, soma, soma.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24
Alipokitwaa kile kitabu, yes. Wenye uhai wanne ndio na wazee 24 wanaozunguka kiti cha enzi mbinguni.
wakaanguka mbele za mwana-kondoo.
Wakaanguka mbele za mwana-kondoo, yes.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato
Ana kinubi na vitasa vya dhahabu, endelea. Vilivyojaa manukato,
ambayo ni maombi ya watakatifu.
ambao ni maombi ya watakatifu wao. Maombi yenu watakatifu.
Maombi ni manukato kwa Mungu, yanatumika kwenye madhabahu ya heaven. Hello? Hello?
Hello.
Okay, endelea mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya,
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wanasema nini?
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Rudia tena. Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu. My God. Oh. Nao wanamiliki? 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 Nini maana ya kumiliki? Kutawala. Wanatawala juu.
They reign, not in heaven, not in heaven.
Sio mbinguni, listen to me, sio mbinguni. Unajua kila kitu tunasikia mbinguni, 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 tukienda mbinguni, tukienda.
In heaven, in heaven.
No, no, no. Mungu anataka utawale na kumiliki hapa duniani.
God wants you to rule and reign in the world.
Wanatawala, wanatawala na kumiliki wapi?
They reign and rule in the world.
Duniani. Utasikia, oh, hayo ni mambo ya baadaye. Wapi? Baadaye wapi? Nao wanamiliki juu ya nchi. Yes, Amplified inasemaje?
And you have made them a kingdom, royal race, and priests to our God.
You have made them a kingdom. Royal? And priest, and priest, and priest to our God.
And they shall reign as kings over the earth.
As king. Over the earth. Over the earth. Is English?
You have caused them
Glory. Yes.
to belong to the kingdom of our God.
You caused them to belong to the kingdom of our God.
You have made them priests.
You have made them priest already. You are a priest. You are a priest. You are a priest. You are a priest. Hello. Hivi wangapi wanajua kwamba ni makuhani? Eh? Oh. Wote wanaokuwa ndani ya Kristo Yesu ni makuhani.
All those in Christ Jesus are made the priests.
Sema kuna makuhani ambao Mungu amewapa neema ya kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuwaongoza wengine.
The priests that God has given them the grace to stand on the altar to lead others.
Mfano ni mimi. Lakini sio kuhani peke yangu, hata nyinyi ni makuhani. Hello. You have made them
You have made them priests so that they serve God, and they will rule on the earth.
priest. They serve God of the earth. Okay. Waraka kwanza wa Petro, fungua waraka kwanza wa Petro. Oh, oh, glory, glory to the Lamb. Glory, glory, oh glory to the Lamb. Yes, waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9.
The first book of Peter, chapter 2, verse 9.
Inasemaje?
Bali ninyi mzao mteule, bali ninyi mzao mteule,
Rudia tena. Sasa tusiseme ninyi, huyo ni Petro alikuwa anatuambia sisi. Sisi tuseme bali sisi. 1 2 3, soma.
bali sisi ni mzao mteule, bali sisi ni mzao mteule, ni mzao mteule.
Rudia tena. Bali sisi uzao maalum, uzao wa kuteuliwa huu, hatukupigiwa kula. Hello. Hatukupigiwa. Si unajua kula zina upendeleo? Eh? Si unajua kula zina upendeleo? Eh. Nikiwa nimekunyima chumvi tunasema zipigwe kula, unipigie kula kwa sababu nimekunyima chumvi. Kwa Mungu mwenyewe kafanya uteuzi mwenyewe. Unajua kuna uteuzi wa rais yule. Anachagua anaowaamini, anajua kwamba hili jembe langu hili. Chukua wizara ya mambo ya nje, chukua wizara ya mambo ya ndani, chukua waziri fulani, fanya hivi. Safi kabisa. Watu ambao wanajua kwa manufaa, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya serikali yake. Wa kuchaguliwa. Wakati mwingine bahasha zitembee kidogo. Usipompa mtu bahasha akuchagui. Hello.
Hello.
Hamuongei akuchagui, anasema huyu mimi adui yangu.
Kukiwa kuna majina anaangalia jina wake, kuna jina la ukoo wake, kuna jina wanatokea sehemu moja. Likiwa lipo, wewe umeenda na maji, anachagua wa kwake. Kwa mambo ya kuchagua haya sio haya. Hello. Lakini uteuzi hauna kwele. Kwa sisi, oh my God, bali sisi ni mzao mteule. Mzao mteule, Taifa, ukuhani wa, you see it, ukuhani kwa nini?
Kifalme,
Kwa sababu ni makuhani. Ukuhani wa kifalme. Sio ukuhani tu wa kawaida. Makuhani
Royal priesthoods.
wa kifalme. Endelea. Taifa takatifu, sisi taifa takatifu.
watu wa milki yake Mungu.
Sit, watu wa miliki ya Mungu, watu wenye kumilikiwa na Mungu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Asili yako sio ya dunia. Oh, unapenda wasikia sisi wanadamu. Unaenda wapi? Naenda nyumbani. Wapi? Nyumbani kwenu mbinguni. Maandiko yanasema bali sasa ninyi sio wapitaji bali watu wa nyumbani mwake Mungu. Asili yako wapi? Mbinguni. Baba yako yuko wapi? Wewe wapi wasikia mimi wa Malangu? Wa Malangu? Wewe wapi wa Matombo? Kwenu wapi? Wewe kwenu wapi mwanangu? Morogoro, you see it. Wapi? Matombo? Wapi? Morogoro wapi mwanangu?
Wanaita kinole sijui.
Kilole. Mbona kazi hiyo? Matombo iko wapi? Morogoro eh? Wengine Mtibwa. Sikia mimi wapi wewe? Ami Mvomero bwana. Mtibwa huko. Hello. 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 Wewe ni watu wa nyumbani mwake? Okay, nyumbani mwake Mungu wapi? Sasa ninyi ni watu wa, sisi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Mbinguni nyumbani, mbinguni ndiyo kwetu. Mbinguni nyumbani, mbinguni ndiyo kwetu. Ila sasa usije ukaniambia basi nenda kwenu. No, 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 no. Usije ukaniambia nenda kwenu. Hapana. Sija na majukumu ya kufanya. Hello? Hello? Na hata hivyo naishi nikitokea hapo. Ila kimwili unaniona niko. Yesu alisema hivi. Alisema hivi. Mimi si wa dunia.
He said, I'm not of this world.
Akasema mimi ni wa juu, sio wa chini.
And he said, I am. I'm from above.
Yes, mnaniona hapa lakini mimi similikiwi hapa, sio wa hapa.
Not from down. You see me here. I'm not owned here. I'm not of here.
Wangapi wanafahamu Yesu asema hivyo? Anasema mimi sio wa dunia hii.
I'm not of this world.
Anasema nyinyi ni wa chini.
You are of down.
Nyinyi hapa, nyinyi ni wa chini, ila mimi ni wa juu. Sio nyinyi. Si alikuwa anawaambia wale kipindi kile, anasema nyinyi ni wa chini. Lazima muwe makini. Uweze ukazungumzia wao wakati unasema ninyi unanyoshea na kidole. Wa chini. Anasema mimi ni wa juu. Lakini yupo wapi?
I am from above.
Yupo duniani.
But he's in the world.
Angalia hiyo knowledge.
Look at this knowledge.
Angalia huo ufahamu huo.
Look at this knowledge.
Yupo duniani lakini anajijua yeye sio wa duniani.
He's in the world, but saying he knows I'm not of this world.
Yeye ni wa mbinguni.
He's from above.
Wewe sasa ulizwa sasa, kashasema yeye wa Kilolo tayari.
You then,
Mwanangu, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Umeelewa vizuri? Wewe sio wa Kilolo, wewe ni wa mbinguni. You know, ufahamu mwema huleta upendeleo.
najua a good understanding brings
Unaposema mimi ni wa Kilolo, ikiwa kuna mambo ya Kilolo manake atakufuatilia.
grace.
Kukiwa kuna tabia za Kilolo, watu wa Kilolo wakoje, manake na wewe utaenda hivyo hivyo. Sijui kama mnanielewa nyi watu. Ukisema mimi Mbena, Kama Wabena wanakula nyoka, wanakula mbwa. Wabena, yani zile tabia za mahali kule unapotaja, manake ndizo ambazo unaziruhusu zikufuatilie.
The characters and the behaviors of you're mentioning, it is what you allow them to follow you.
Kwani mwanangu wewe Mbena? Mhehe. Lavu, wewe kabila gani? Lavu kashtuka. I say. Bali ninyi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Endelea hapo.
Mpate kuzitangaza.
Rudia tena, hicho kipengele ni muhimu sana. Unajua watu wengi huwa wanashika au wanaelewa hivi vitu vitatu. Uzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa miliki ya Mungu, vitu vinne. Lakini anasahau hapa, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu, his marvelous light. Mzitangaze. How do we proclaim those? Manake kuna kazi ya kuzitangaza fadhili zake za ajabu.
There's a work of proclaiming his deeds, his wonderful deeds, which have made us to be the royal priesthood.
Zipi? Ambazo hizo zimetufanya sisi kuwa makuhani wa kifalme, watu wateule wa Mungu, taifa takatifu sisi. Hizo ni fadhili za Mungu. Manake kuna namna we are unique, we are different and we are example.
There's a way we are different, sisi ni tofauti na sisi ni mfano.
Sasa kwa namna hiyo, you have to proclaim, you have to show, you have to manifest
In that way, lazima utangaze, uonyeshe, udhihirishe wewe ni nani.
who you are. Okay? Turudi pale kwenye Warumi. Karabashetelele monsantala mande. Kabrasko shalamara disco shepragreska dia. Warumi, tulikuwa kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 18. Twende sasa. Rudia tena. Rudia tena. Endelea.
Kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
You see it? Watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Sasa magonjwa yanatoka wapi? Madhaifu yanatoka wapi?
Where does infirmity come from?
Maumivu. Why?
Pain. Kwa nini?
Maanake ni uonevu huo.
That's the oppression.
Maanake huo ni uonevu.
That's the oppression.
Adui huyo anakuonea.
The enemy is oppressing you.
Haistahili kuwa hivyo.
Doesn't deserve to be that way.
Haistahili.
It doesn't deserve.
We ni mteule wa Mungu, ni kuhani wa kifalme wewe.
You're a royal priesthood, the chosen one of God.
Sasa if I'm sick, if I'm yes, I'm like that, how do I proclaim
Ikiwa ninaumwa, ikiwa niko hivi na vile, namna gani naweza kutangaza
his goodness?
wema wa Mungu?
How can I say God is the God, the healer?
Nawezaje kusema Mungu ni Mungu mponyaji?
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Because I'm healed already.
Kwa sababu nimeponywa tayari.
Kwa kupigwa kwake niliponywa.
By his stripes I was healed.
Yeye mwenyewe alichukua dhambi zake katika mwili wake juu ya mti, dhambi zangu alichukua, ili nikiwa mfu kwa mambo ya haki, mambo ya dhambi, niwe hai kwa mambo ya haki.
Himself took our sins in his body on the tree.
Na kwa kupigwa kwake niliponywa. Kwa kupigwa kwake niliponywa. Sasa kwa sababu ya utawala, maandiko yanasema wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki wanatawala katika uzima.
Because of the rulership, those who receive the abundance of grace, they rule in life.
You see it? Now we are ruling.
Sasa tunatawala.
Maana sisi ni watawala.
We are the rulers.
Yanapokuja madhaifu, magonjwa, maumivu, they have to see who we are.
When weaknesses and diseases come, pain, lazima waone sisi ni nani.
Yatuone sisi ni kina nani.
They should see who we are.
Yatii amri, yasalimu amri.
They should obey.
Lakini hii haiwezekani isipokuwa you know yourself and you know what is already done.
It is impossible unless unajifahamu mwenyewe. Na unafahamu nini tayari kimefanyika.
You have to know it.
Lazima ufahamu.
And you have to stand firm about it.
Na lazima usimame jasiri juu ya hilo.
Come on. Come on. Endelea hapo. 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja, watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Angalia, wengi wameingizwa huko. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye neema. Mstari wa 20, endelea. Lakini
Lakini sheria iliingia ili kosa kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Endelea. Katika sit. Do you have Jesus Christ as the Lord and Savior? Kwa Yesu Kristo Bwana.
Una Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi.
Manake ukiwa ni wa Yesu Kristo Bwana wako, manake ni sharti utawale katika uzima.
If you have Jesus Christ your Lord, it's a must for you to rule in life.
Hello.
Hello.
Uzima. Zoe.
Life, Zoe.
Z-O-E. Zoe. God life. God kind life.
Maisha halisia ya Mungu.
God's life.
Maisha ya Mungu.
Hello.
Hello.
Kama wewe ni mtawala juu ya mauti, magonjwa ni kitu kidogo, maumivu ni kitu kidogo, madhaifu ni kitu kidogo.
If you are the ruler over death, sicknesses are just little things, pain little things, infirmities little things.
Why?
Kwa nini?
Because you are the ruler.
Kwa sababu wewe ni mtawala.
You have the grace.
Una neema, una haki, na wewe ni mwenye haki wa Mungu.
You have the righteousness. And you are the righteousness of God. You are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
Hakuna ugonjwa wenye nguvu kusema kumsumbua mtoto wa Mungu.
No sickness that is powerful that should trouble a child of God.
Never. Haujawahi kutokea.
Never existed.
Haujawahi kutokea.
Never existed.
Swala ni kwamba tunayaogopa.
The fact is, we fear.
Tunayaogopa, tunayaamini.
We fear. We believe in them.
Tukiambiwa kuna hivi na hivi na hivi, unaanza badala kuthibitisha asili yako, unajikuta mtu unaanza kuogopa.
When you're told it's so and so, instead of proving your nature, you begin to fear.
Nimeambiwa nina ugonjwa fulani, nimeambiwa nina hivi.
I'm told I have a certain sickness. I have this and this.
No, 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 no.
Hapana.
Put fear aside and stand in faith and confidence, because faith is in confidence.
Weka hofu pembeni. Nasimama katika imani na ujasiri, kwa sababu imani ni ujasiri.
Stand in confidence and say, no, I was healed on the cross.
Simama katika ujasiri, nasema hapana, niliponywa msalabani.
Jesus Christ is my healer.
Yesu Kristo ndiye mponyaji wangu.
I am already healed.
Tayari nimeponywa.
I have the life of God.
Nina maisha ya Mungu.
Does God lie?
Mungu anadanganya?
No.
Hapana.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ukija lako mwambie una uzima wa Mungu wewe.
You have the life of God.
Mwambie umepokea kipawa cha haki.
You have received the gift of righteousness.
Umepokea wingi wa neema.
You have received abundance of grace for you, which has made you to become a ruler.
Vimekufanya uwe mtawala. Unatawala katika uzima.
And you rule in life
Now look, not because of what you are passing through
si kwa sababu ya unachopitia.
disqualifying you. No. Still
Akikuthibitishi, bado wewe ni mtawala.
you are a ruler. Yani, hata kama kuna namna umepitia au hata sasa unapitia, usije ukajiona kwamba oh,
Even if you're going through certain situation, do not say that
imenifanya nitoke kwenye nafasi yangu.
it has made me to come out of my position.
No, you are there.
Bado uko pale, bado wewe ni mtawala, bado wewe ni mshindi.
Still you are a ruler. Still you are an overcomer. Hello?
Hello, hello.
Hello? And because of that, take courage, take confidence, and tell yourself that I've overcome this because I am a ruler.
Kwa sababu ya hilo, kuwa na ujasiri na jiambie, mimi nimeshinda hili kwa sababu mimi ni mtawala, ninatawala katika maisha.
I reign in life. Hello?
Hello.